Yes, ni kiungo mshambuliaji ambaye ana mudu zaidi kucheza kwenye nafasi ya namba 10 na hawa Stella, hii klabu yake ya mwisho ambayo ametokea ndio ambao walimpeleka kwenye namba 10, lakini alikotoka kwa maana ya Sewe Sports ile ya San Pedro walikuwa wakimtumia kama winga na ana uwezo kumudu kucheza winga ya kushoto na kulia, lakini amekuja kufanya vizuri zaidi mpaka anakuwa MVP kwenye msimu wake bora zaidi katika karia yake ya kandanda akiwa na kikosi cha Stella Adjame. Yes, kwa hiyo ni mchezaji ambaye kinafasi ni hivyo kwa maana winga na namba 10, na ni mchezaji ambaye ana ubunifu, ana kasi. Yeah, just imagine mtu anacheza namba 10 lakini ana uwezo kumudu kucheza winga pia, sababu namba 10 ungetegemea mchezaji ambaye hana speed sana, ila ana ufundi sana mguuni, lakini yeye katokea kwenye wingers na anacheza kama namba 10. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kasi, ana ubunifu, na eneo la ubunifu utaliona kwenye namba ya magoli na assist ambayo ameyatoa. Namba 10 kufunga goli 12, kutoa assist 8 sio kitu kidogo. Ni assist 9 katika msimu ya sio kitu kidogo.
Assist 9. Naam.
Kwa hiyo inaonesha kuwa ni mchezaji wa kaliba gani, lakini angalia aina ya timu ambayo anaichezea. Stella Jame ambayo zamani tulikuwa tunaifahamu kama Stella Abidjan, ni ile ambayo ilicheza na Simba kombe la CAF mwaka 1993. Ndio hii. Ni klabu ambayo kwa mazingira ya Tanzania tuseme kama Coastal Union au Mtibwa Sugar. Ni klabu ambayo sio dhaifu sana la wala sio giant sana, daraja la kati.
Ya daraja la kati.
Yes, lakini anafanikiwa kuwa MVP. Ndio mazingira ya Tanzania, MVP atoke Mtibwa, atoke Kagera Sugar, timu za namna hiyo. Kwa hiyo mchezaji kutokea kwenye timu hizo na zile timu nguli kwa maana ya ASEC Mimosas pamoja na African Sports hawajafanikiwa kutoa MVP, na ndio timu ambazo mara nyingi zimekuwa zikitoa MVP kwa maana ya ASEC. Mara nyingi wamekuwa wakitoa ma MVP, hata mara mbili za mwisho walitoa wao kwa maana ya Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo anaonesha ni kaliba ya mchezaji wa aina gani kutokana na timu ambayo ametokea pia.
Umegusia hapo kwenye swala la magoli, mwenyewe namba zake zimenishtua kiasi. Magoli 12, assist 9, kiungo mshambuliaji. Umekuja kuniongezea kwamba ana uwezo wa kucheza kwa nafasi za pembeni pia.
Yeah.
Pengine alipokuwa Stella alikuwa anachezeshwa pengine namna gani? Ni ule muundo labda wa force number 9 akiwa anakaa karibu zaidi na goli, au wakati mwingine uwezo wake binafsi tu alionao wa kufanya hivyo?
Stella alikuwa anacheza kama namba 10. Stella wanacheza 4-4-2. Ukiangalia mimi nimebahatika kuona mechi mbili, moja ilikuwa nusu kwa maana kipindi cha kwanza peke yake. Katika hizo mechi ambazo alikuwa anacheza, nilikuwa naangalia hizo mechi kwa sababu sio kwa ajili ya huyu. Kuna mchezaji tofauti kabisa nilikuwa namfuatilia, lakini ndo nikawa nawaona wote. Alikuwa anacheza kama namba 10, lakini uthubutu kujaribu, unajua kwa mfano kama mazingira ya Tanzania, unamuona Stephane Aziz Ki ni namba 10 ambaye amekuwa top scorer, lakini baada ya kuonekana kuwa na tabia ya kufunga, kocha akaamua kumsogeza kabisa pale kilingeni kwamba wewe simama hapo mwishoni afu tuone kitu gani ambacho unaweza kuofa. Lakini magoli mengi Stefan ameyafunga akiwa katika position ya namba 10. Ndio kitu ambacho kinatokea na Jean Charles. Yeye alifunga magoli mengi pia akiwa katika position ya namba 10. Sijaona mechi zote, kwa hiyo nachelea kusema kuwa hakuwahi kucheza namba 9. Hapana, kwa kuwa sikuona mechi zote katika nafasi ya namba 10 na hata description yake ya CV yake inamuonesha huyu ni namba 10, basi mimi nalalia hapo kwamba huyu ni namba 10 na amefunga magoli katika position hiyo ya namba 10. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekionesha na nafasi ambayo ameicheza inathibitisha kwamba huyu ni mchezaji wa daraja la juu.
Tuzungumzie kwa Simba ambao mpaka sasa wachezaji wanne wamekwisha tambulishwa. Lami Kilawi, Joshua Mutale, lakini Steven Mukwala, na sasa Jean Charles ambaye ametambulishwa pengine.
Yeah.
Kwa mchezaji huyu kuja ndani ya kikosi cha Simba, Simba wanaweza kunufaika kwa namna gani hasa?
Huyu wakati anakuja, hizo sasa ni zile dodoso kama mwandishi. Wakati anakuja Simba ilikuwa ni replacement ya Clatous Chama, kwa sababu scouting ya Simba kwa Jean Charles haikuwa ya muda mrefu. Yes, amestua watu baada ya kuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast. Baada ya kutangazwa ndo kila mtu akastuka kama he, kuna huyu mchezaji. Kwa hiyo na bahati nzuri alikuwa ndo anamaliza contract. Kwa hiyo ikawa fursa kwao kwenda kumchukua. Lakini kwenye mazingira ya Simba kunufaika naye, mazingira ambayo anayo Joshua Mutale Budo pamoja na huyu kiuchezaji anafanana. Joshua Mutale anacheza kama winga na ndo kwa asilimia kubwa anacheza kama winga. Frederick Mulambi akiwa Power Dynamos. Frederick Mulambi upande mmoja anacheza yeye, lakini ana uwezo kucheza kama namba 10. Nakumbuka kuna baadhi ya mechi za COSAFA alikuwa anamtumia kama namba 10. Kwa hiyo hizo position zote anaweza kuzicheza wingers na namba 10. Ndio mazingira ambayo Jean Charles Ahoua yuko nayo pia. Kwa mantiki hiyo, Simba amechukua wachezaji ambao wanafanana kikaliba. Yaani anaweza kucheza pembeni, anaweza kucheza kati.
Na hapa kuna tetesi za Simba kumtaka Elie Mpanzu ambaye na yeye ni winga, ana uwezo wa kucheza pia kama namba 10. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji hawa ambao wanaweza kuzunguka zunguka sana katika hizo position, kuna faida wanakupa kumchanganya adui rangi, sio? Lakini kwenye manufaa ambayo wanaenda kunufaika naye, wakati wanafikiria kuendelea au kuto kuendelea kwa Clatous Chama, miongoni mwa maswali ambao waliulizana, tutawajibu nini mashabiki wanachama kama Chama hatutokuwa naye? Ili upate jibu manake umlete mtu ambaye anafanana na kaliba ya Chama. Mara ya kwanza walikuwa Joshua Mutale ndo alimpa hiyo nafasi kwamba kuna mwingine kule, kuna Chama mwingine yuko Power Dynamos, lakini Joshua alikuwa na mkataba mpaka 2025. Kwa hiyo sijui kama Simba wameenda kuuvunja kwa maana kumnunua au mchezaji kavunja mwenyewe mkataba, hiyo sijui, lakini wamefanikiwa kumleta kwenye kikosi. Kwa Jean Charles yeye wameenda kumchukua kwa kuwa ni MVP, wametoa fedha za kutosha, mimi sijui kiwango gani, lakini nasikia ni fedha nyingi wametoa kwa sababu ya huo wasifu wake. Wamemleta kama replacement ya Chama pia. Kwa hiyo Chama replacement zake ni hao wachezaji wawili, Joshua Mutale pamoja na huyu Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo maana yake nini? Nani anakwenda kuvaa viatu vya Clatous Chama? Kwa sababu hakuna namna yoyote ya kupepesa maneno kwamba Chama ndio revolution kwa asilimia kubwa ya Simba kwenye miaka hivi karibuni, sio? Kwa hiyo anapotoka Chama, nani anakuja kwa ajili ya kuziba hii nafasi yake? Ndio Jean Charles Ahoua, wameona huyu anastahili kuja kwenye kikosi cha Simba akaziba nafasi yake. Kwa hiyo wataenda kunufaika naye kwenye matumizi ya nafasi zaidi ya moja, kwa maana ya winga kumtumia kama namba 10, lakini wanaenda kunufaika naye kwa namba zake ambazo amezionyesha kule, maanake huyu mtu sanaa tayari anayo. Kama kwenye namba 10 ameweza kutoa namba zile, na aina yake ya uchezaji tactically, kasi yake ambayo yuko nayo, unaona kabisa kwamba pengine asivae viatu vya Clatous Chama kwa 100%, lakini kuna daraja fulani anaweza kalifikia. Sasa hapo pia itategemea na how wanaweza kuclick kivipi. Ligi ya Tanzania tumepokea ma MVP wawili misimu miwili nyuma, sio? Ambao wametokea katika ligi ya Ivory Coast. Stefan Aziz Ki ambaye alichelewa kuadapt mazingira ya Tanzania.
Pacome.
Msimu wake wa kwanza hakuonekana akilipa thamani ya kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia. Msimu wake wa pili kacheza kwenye level ambayo kila mtu kasahau kuhusu msimu wa kwanza. Msimu wa pili akaja Pacome Zouzoua ambaye na yeye kabla ya kupata injury aliclick moja kwa moja kwenye timu na kaanza kuonesha ubora. Sasa tujui kwa huyu na wote wanatokea huko huko, anaweza kuclick moja kwa moja au na yeye atahitaji muda kwa sababu umri wake ni miaka 22 nafikiri.
Naam, 22.
Kwa umri wake anaweza kaklik moja kwa moja au anahitaji muda zaidi wa kuclick, na ametokea kwenye timu ambayo pressure yake sio kubwa sana hii Stella Jame ukilinganisha na Simba.
Naiona Simba yenye kasi kweli kweli kwa umri wenyewe na hata wachezaji ambao tayari wamekwisha wasajili, ukimwangalia Mutale, ukiangalia Kwala, wote hao wana kasi.
Mukwala, yes, Dese.
Naiona Simba ambayo inatengeneza pengine hata mwalimu ambaye atakuwa anakuja labda wakimtangaza, tabia yake inabidi wajue kutumia wachezaji ambao wana uwezo wa kutumia nafasi na kasi ndani yake.
Exactly. Na hao wachezaji hapo tuongezee na Elie Mpanzu.
Naam.
Sawa, ambaye dili yake huenda ikakamilika. Bado haijakamilika lakini huenda ikakamilika. Hasa kama unakuwa na Elie Mpanzu naye pia ana kasi.
Elie Mpanzu kutoka AS Vita.
Yes, yuko Vita ya. Una Kibu Dennis ambaye ana kasi pia. Kwa hiyo ukiangalia ule Simba anacheza kwenye mfumo wa 4 2 wa 3 1. Ule mfumo wa watatu wale wa juu kabla ya mshambuliaji wa mwisho ni viberenge. Alafu striker wenyewe, kaliba ya striker ambaye amemleta pia ni kiberenge. Unajua Steven Desse Mukwala ni striker, anafunga, ana sanaa ya kufunga, lakini ni kaliba za Prince Dube. Sio mchezaji ambaye anakaa sana kituoni kama ile Meddie Kagere, kama Freddy, kwamba akae tu kwenye box muda wote. Hapana, anafanya runs, ataenda kushoto, ataenda kulia, kama winga fulani ambaye anavunjikia ndani kwenye box atakufunga. Ndio mazingira ambayo nayaona ataenda kuyacheza hivyo akiwa na Simba kwa sababu ya tactical ability yake, yani ile tunasema individual tactical discipline, yani yeye kama yeye personal, kaliba yake ya uchezaji ni hiyo. Kwa hiyo maana yake kwenye kikosi, hata ukiangalia clip za Kotoko, inawezekana kwa hujafaidika kuona mechi, angalia clip za Kotoko, anafunga mabao akitokea kwenye sides mbalimbali, kushoto, kulia, katikati, ana attack box, anapata mipira, anafunga.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji takriban wanne, kwa maana hawa viungo wa ushambuliaji ambao wana kasi na mshambuliaji wa mwisho pia ambaye ni mzungukaji pale mbele mobile, maana yake kama wana click unaweza ukatengeza bomu moja hatari sana. Kwa hiyo
Naam. Acha tusubiri na kuona msimu ujao kinachotokea.
tusubiri, tuupe muda nafasi.
Mimi nakushukuru sana Gharib Mzinga.
Shukran sana, asante.